Hivyo. Bwana asifiwe. Mkiagana unajua atatimiza. Mkiagana unajua hilo jambo litatimilika. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa nikipeleka macho yangu katika maisha ambayo nimeishi, hata wewe na mimi, ni wangapi hawajawahi kudanganywa? Wangapi hawajawahi kudanganywa? Haujawahi kudanganywa wewe? Si uinue mkono tu kama hujawahi kudanganywa. Kwa hivyo kila mtu hapa ameshawahi danganywa. Bwana Yesu hakuna hata mkono mmoja nimeona. Na ni wangapi ambao hawajawahi kudanganya? Nani hajawahi kudanganya? Haya, hata hii hakuna mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hata wangu hauko juu, hata wangu uko chini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nilipokuwa nikifikiria juu ya jambo hili na nikafikiria juu ya Mungu, na topic ambayo ilikuja ndani yangu ni kwamba God is not a man. Bwana asifiwe. God is not a man. Na hiyo topic yangu, hata ndugu yangu amesoma hilo neno, nikaambia mchungaji, haya, kwani huyu anataka kuhubiri ujumbe wangu? Because that is my key word. Numbers chapter 23 verse 19. Bwana asifiwe. That is my key word. Na mimi najua Roho wa Mungu hadanganyi, alitaka tusikie hayo mambo. Na ukikaa mahali wakati umejitayarisha, unasikiza mambo yanavyoendelea na unajua wewe Mungu unataka tusikie hivyo. So that is my keyword, that God is not a man. And that is the topic that I have here on my notes, that God is not a man. That is what I have picked. Why is God not a man? Kwa nini Mungu si mwanadamu? Tunaambiwa that he should lie. Yeye hawezi kudanganya. Alafu ya pili inasema, nor a son of man that he should repent. Na hapo repent version nyingine inasema that he should change his mind. Bwana asifiwe. So God is not a man. So you and me, we are men. We are human. We are son of men. Bwana asifiwe. And that means we can go astray. We can say things that are not true. We can be undependable. Bwana asifiwe. We can be unreliable. Tunaweza kuwa hatuwezi kuaminika, hatuwezi kutimilika vile Mungu anavyosema. Hiyo part ingine inasema that he should change his mind, that he should repent. Yani God is not a man that he should lie. So underline that he can never lie. Bwana asifiwe. And the other one is that he can never change his mind. Then he said, does he speak and then not act? Hebu uliza jirani yako. Does God speak and then he does not act? Anaweza kusema na asitimize. Hae, hello. Can God speak and not act? Does he promise and not fulfill? Bwana asifiwe. Promise keeper. He cannot promise and not fulfill. Bwana Yesu asifiwe. So when we look at God from the beginning, when he created man, and he said, let us create man in our own image, in our likeness. Let us create him male and female. So number one, we are created in the image of God. See, I said that. Ama wewe hujaumbwa na mfano wa Mungu? Dada yangu, ndugu yangu, shetani anakudanganya wewe hujaumbwa na mfano wa Mungu. Si Mungu amesema kwamba ametuumba kwa mfano wake? See, that is his word. Can he break it? Can it be otherwise? It is true, he does not lie.
So he has created us in his own image, and that is what will be. Bwana asifiwe. God is eternal. He is infinite. Amen. He has no beginning and he has no end. Amen. He was there. When we pray, we say, God was, is, and shall be. See, that is what we say. He was, he is, he shall be. So God is eternal. God is infinite. He has no end. What he says, he can never revoke. Bwana asifiwe. Akisema atatenda. Amen. Maana yeye si mwanadamu aweze kudanganya. Maana yeye alikuwepo tangu pale mwanzo mpaka sasa na hata mwisho atakuwa. He is a God who has no beginning and he has no end. I love the book of Genesis when he says, in the beginning, in the beginning, when we were not there, there was God. There was God. And the book of John 1:1 says, yeah, in the beginning, there was the Word. And the Word was God. And the Word was with God. Sometimes I wonder, is that poetry? Ama ni nini hiyo? Yaani unasikia Mungu anatuchezea na maneno. Lakini kuna kitu anatuambia. Anataka tuone ukuu wake tangu pale mwanzo kwamba Mungu alikuwa. Amen. Na tukitazama attributes ama tabia za Mungu, tabia za Mungu hazibadiliki, na mapenzi yake hayabadiliki, na makusudi yake hayabadiliki. Bwana asifiwe. The character of God. Wewe unaweza badilika. Leo tunaweza kuona huyu ako hivi, lakini kesho tukute amekuwa kama kinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu hubadilika, na vile tunawaona wakati mwingine sivyo walivyo. Nikiwatazama hapa, nikiwa hapa nawaambia, nawaona nyinyi watu wazuri, watu watakatifu, watu wapole. Sura zile naona hapa, ukisimama hapa nimekaa, nakwambia unaona kitu kizuri, hata Mungu akiangalia anasikia vizuri. Bwana asifiwe. Ile sura anaona hapa, vile tuko sisi ni hawa, lakini tukitoka hapa nje, tumeenda kazini, tumeenda biasharani, sijui kama hizi sura ndio mtakutana nazo huko. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kununua nyanya zako hapo, nasema wacha kuguzaguza nyanya zangu hivyo, kama hutaki ondoka, ni wewe ama ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wale tunabadilika. Biblia inatuambia Mungu habadiliki, yeye ni yule yule tangu mwanzo hadi sasa, habadiliki. Tabia zake ziko hivyo, kile amesema ndicho hicho. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa ninatazama tabia za Mungu ama attributes za Mungu, nikaona yeye hana mwisho, hana mwanzo. Mojawapo ikatuambia kwamba Mungu is omnipotent. Omnipotent. Omnipotent ni kwamba ni mwenye nguvu zote. Bwana asifiwe. Mungu ni mwenye nguvu zote. Tukiangalia katika kitabu cha Luka 18:27. Luke chapter 18 verse 27. God is omnipotent. Unajua watoto wadogo vile wanaonanga baba zao ndio wako na nguvu kushinda mababa wengine. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo, vile watoto wanaona. Wewe huwezi shinda baba yangu. Baba yangu anaweza kupiga baba yako. Baba yangu anaweza kununua ndege. Baba yangu ana, si watoto ndio hao? Haya, they have seen ability in their fathers. Na haijalishi kama huyo baba ni mkubwa ama ni mfupi, kwao yeye anaweza, because he is omnipotent. Media, please give me Luke chapter 18 verse 27. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
He is all powerful. But he said, the things which are impossible with men are possible with God. Amen? Things that are impossible with men are possible with God. The possibility of our Father. Hebu fikiria ni kitu gani hicho kimekuwa kigumu sana kwako, hakiwezekani. I just want you to have a reflection. Ni jambo gani hilo limekuwa ngumu kwako wewe, kwa sababu wewe ni mwanadamu? Nataka tu ufikirie, si ni wewe unajua. What is it that has been so hard for you? The word of God is telling us this day that God is omnipotent, He is almighty. Amen. Ako na nguvu zote. Na hivyo basi hatuna sababu hata moja ya kuogopa, because he has said the things which are impossible with men, for us it can be impossible, but with God it is possible. Imagine he can open a door where you cannot see a door. Bwana asifiwe. Wewe kama mwanadamu unatafuta mlango huoni, lakini Mungu anafungua mlango in just his own ways. I have testimonies. Because of time I may not give them, of what I have seen God do in my life. Things that looked impossible, impossible. And you look at them and you say, Haya, yani you mean this thing was this easy? It was this easy. You remember the story of Hagar when she was in the wilderness. Amebeba mtoto, yule mama wa Ibrahimu, Hagar. Anabeba mtoto, hana maji, amefika mwisho wake na anasema sasa mimi sina lingine. Na akipinduka hivi anaona kisima cha maji. Amen. To her that was a miracle. A walking miracle. Bwana asifiwe. What is impossible with men is possible with God. That is one of the attributes, characters, tabia ya Mungu wetu, kwamba yeye hakuna kitu kinamshi. Kwa hivyo kama yule mtoto mdogo anasema baba yangu hawezi shindwa, hata mimi baba yangu hawezi shindwa. Amen. Baba yangu hawezi shindwa. Jana nilikuwa mahali tukakutana na dada mwingine akaniambia kuna kitu tunafanya na tunatafuta pesa kwa watu ambao wako na pesa kama nyinyi. Nikamwambia mimi sisemi sina pesa, maana hiyo si tabia ya baba yetu. Baba yetu ana pesa zote, akinipatia nitakupatia. Bwana asifiwe. Mimi nikamwambia sitasema sina, na hiyo haitatoka kwa ulimi wangu. Kile ninachojua ni kwamba baba yetu ako na kila kitu, na nikimwambia anipatie, nimwambie nataka kukupatia, anipatie, si nitakupatia. Full stop. Bwana asifiwe. Because our God is omnipotent. The other attribute is that God is omnipresent. Omnipresent. Kizungu mingi hiyo. Omnipresent ni kwamba Mungu hajawekewa mipaka na wakati. Hajawekewa mipaka na space. Yeye ako kila mahali. Amen. Yuko hapa, yuko ng'ambo, yuko Marekani, yuko huko baharini, huko chini, yuko huko angani, yuko kwa mashimo mengine hatujui sisi, lakini yeye anajua, because yeye is omnipresent. Na neno lake linaweza kufika popote pale. Bwana asifiwe. Because he is omnipresent. Psalms 139 from verse 7. When we read it, tunasoma kuhusu ile omnipresence ya Mungu. 139 from verse 7. The Bible says, where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? If I ascend into heaven, you are there. If I make my bed in hell, behold, you are there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost part of the sea, you are also there. Bwana asifiwe. Even there, your hand shall lead me, and your right hand shall hold me. Amen. Continue a bit.
If I say surely the darkness shall fall on me, even the night shall be light about me. That is our God. He is omnipresent. Where can I hide from my God? And what does that tell me? Siwezi kujificha Mungu mpendwa. Si anajua moyo wangu. Si anajua matamanio yangu. Si anajua shida zangu. Si anajua matatizo yangu. Si anajua kile kinanisukuma. Siwezi kujificha. Ako kila mahali. Ako popote pale. Hata saa hizi, I love what my husband sometimes, yeye huwa hana haraka ya kwenda. Kwa mfano, unajua sisi, labda sisi kina dada tumeumbwa na hiyo tabia ya kutaka kuwa hapo. Nikiambiwa mama ni mgonjwa, jambo la kwanza nitafikiria ni kwenda huku. Mimi nataka kwenda. Lakini yeye anauliza, wewe ni daktari, situfikirie ni nini kingemsaidia, maana kabla utoke hapa ufike kule yako, si hata labda anaweza kuisha. Tupige simu kama kuna mtu ampeleke hospitali tukuta. Unaona, mimi sikufikiria hivyo, kwa sababu mimi nataka kuwa pale present in person, nionekane. Lakini imagine our God, see, he's even there. So when we send him, see, he's there. He is all present. He is even in those caves. And this gives us the confidence not even to fear anything, our brethren, because God is there. Even when something happens, he is there. He knows. Mimi huambia watu kwamba hakuna hata ajali kubwa kwa Mungu inayoweza kumshtua, maana anajua alikuwa hapo hata ikifanyika. Tunapenda kuuliza, where was God in this? Si to repent. Tumeshawahi uliza hilo swali, ati Mungu ulikuwa wapi? Amen. Ikifanyika hivi ulikuwa wapi? May we repent, because God is omnipresent. Wherever, whatever, he is there. He knows and he has a reason for why he allows it to happen. Labda maswali ambayo tungeuliza ni kwa nini Baba imefanyika? Si unifunze niweze kuelewa. Bwana asifiwe. Lakini si kuuliza ulikuwa wapi Mungu? Mimi sitakutumikia tena kwa sababu umenifanyia hivi, usiponifanyia hivi sitakuita Mungu tena. Bwana asifiwe. The other attribute is that God is omniscient. That is, he knows. Anajua mambo yote. He is able to know everything. He is able to know everything. Bwana asifiwe. And there, verse 6 of Psalms 139. Psalms 136 or 139 verse 6. He is able to know everything. He even knows the past. He knows the present. And he knows the future. Imagine we are living in such a state that we have nothing to fear, wapendwa. Umeshikwa mikononi mwa Mungu. Alijua jana yako, anakujua leo, na hata kesho anakujua. The Bible says that the thoughts that God has for us, mawazo aliyo nayo Mungu wetu, hakuna macho yameona na hakuna macho yamesikia na hakuna mawazo yametafakari. Kwa maana Mungu anatupangia, Mungu anatujua, anakujua wewe, anajua kile amekupangia, future yako anaijua. Na ndiposa Jeremiah 29:11 ikasema, for I know the thoughts that I have for you. Amen. Thoughts to give you a hope and a future. Bwana asifiwe. A future and a hope. Yeah, it is there. For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord. Thoughts of peace, not of evil, to give you a future and a hope. Imagine alikwambia wewe ulipokuwa ukizaliwa, maana hili neno si limekuwa. Kwa hivyo aliniambia nilipozaliwa, ninajua mpango wako. Kwa hivyo sikukufa. Kwa hivyo alikuwa amenipangia nikae miaka hiyo ingine na hiyo ingine na hiyo ingine. Bwana asifiwe. Maana kama alikuwa amenipangia utafika miaka 2 utaondoka duniani, si ni mpango wake? Si ningeondoka?
Lakini sasa kila siku ananiambia, for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil. Thoughts of peace and not of evil. So mpendwa, hata kama unakutana na mambo yasiyo na amani, hata kama una mambo yanakusukasuka, bado Mungu anakukumbusha kwamba mawazo yake juu yetu ni ya kutupatia amani. Ana mawazo ya amani juu yetu, sio ya uovu. Anataka kutupatia future na hope. Hivyo basi hata kama umefika miaka 80, bado hili neno linafanya kazi. Haujamalizika kwa sababu kazi yako haijaisha. Bwana asifiwe. Bado ana makusudio mema juu yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anatuambia kwamba yeye anajua mambo yote, mambo yote. Lakini wanadamu in their fallen nature, we are in our fallen nature. Amen. Men in our fallen nature. Na mnakumbuka fallen nature yetu ilianza pale Eden. In the Garden of Eden. Si hapo ndipo mwanguko uliingia? Katika Genesis 3 verse 15 hapo. Wakati shetani alipokuja na akafanya mambo tukaanguka. Kwa hivyo zile ahadi Bwana alikuwa ametuahidia zikaanza kudidimia. Tukaanza kuona ni kama kwamba hatuwezi. Lakini hata pale shambani God promised restoration. Amen. In Genesis chapter 3 verse I think 15, ama you can read down there, he's talking about the seed of a woman. Mbegu ya mwanamke itakibonda kichwa cha shetani, na kichwa kikibondwa si anamalizika. Haleluya. Kichwa kikiisha kuna kazi. Kichwa kikiisha, kikifinywa hivyo hakuna kazi, si kimeisha. Unaweza katwa mguu na uendelee. Unaweza katwa mkono na uendelee. Hata macho yanaweza ng'olewa na uendelee. Lakini kichwa kikikrashiwa hakuna maisha. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwahidi mwanadamu the seed of a woman. Na seed ya woman ilikuwa ije ilete restoration kwa mwanadamu ili turejeshewe hali yetu ile Mungu alitaka tuwe nayo, hali ya kumwamini. Bwana asifiwe. Maana yeye si mwanadamu aweze kudanganya. Amen. Si tulisoma Numbers? Yeye si mwanadamu adanganye, wala si mwana wa Adamu abadilishe mawazo ya Mungu hayabadiliki, karakta yake haibadiliki, kusudi lake halibadiliki. Alipotuumba alisema we are beautiful, tuko sawa, na hakuna kitu Mungu aliumba kikiwa hakiko sawa, na hiyo haitabadilika. Wewe alikuumba akakwambia you are fearfully and wonderfully, si ndivyo alisema? Lakini watu wangapi tunatembea na udhaifu kwa sababu tumeambiwa? Mwanadamu amenena ati hey, wewe ni mrefu sana, ati hey, na wewe ni mweusi. Nakumbuka tukiwa shuleni watoto walikuwa wanaambiana vitu zilikuwa zinaitwa mchongo wano. Unajua vitu zingine zinafunzwa shule watu hawajuangi ni vitu gani. Ziko kwa syllabus, sijui kama siko siku hizi mchongo wano. Na unaambia watoto na wanafurahia hiyo lesson sana. Kwa sababu wanaambiana, hey, kwenu nyinyi ni weusi mpaka lazima utafute tochi ndiye uonekane. Bwana asifiwe. So God has said you are fearfully and wonderfully made. What you need is to allow yourself to accept that and to know that that is me. And because I know that, I will walk with confidence. Because God has told me what he has told me. Bwana Yesu asifiwe. If you go to the book of Hebrews chapter 6 verse from verse 13, we can read of what God is continuing to speak to this fallen man and to continue encouraging us to know that God is not a man that he can lie. We remember our father Abraham, and the Bible says, for when God made a promise to Abraham, he did not swear by the one greater. He could not swear by one, no one greater than himself.
He swore by himself. Si huyu ni Mungu? Anampatia Ibrahimu ahadi na anasema hangeapa na mwingine, aliapa na yeye mwenyewe. Verse 14, saying, surely I will bless you. Surely blessings I will bless you, and multiplying I will multiply you. Bwana Yesu asifiwe. And so after he had patiently endured, he obtained the blessing. That is Abraham. Bwana asifiwe. Mungu aliahidi kwamba hakika nitakubariki na nitakuongezea. Na kwa sababu hiyo Ibrahimu hata kama alikuwa mzee alingojea na akaendelea mpaka mwisho akapata ahadi yake. Verse 16. For men indeed swear by the greater, and an oath for confirmation is for them, an end of all dispute. Thus God, determining to show abundantly to the heirs of promise the immutability of his counsel, confirmed it by an oath, 18, that by two immutable things, which it is impossible for God to lie. One of them is that ati kitu ambacho Mungu hawezi kufanya ni kwamba hawezi kufanya nini? Kudanganya. Amen. Two immutable things in which it is impossible for God to lie. We might have consolation who have fled for refuge to lay hold of the hope set before us. That God can never lie. And what he has promised must come to pass. He promised Abraham a son, and he actually gave him a son. He promised to bless Abraham, and he actually blessed him. In Genesis chapter 6, I think, or 12, where we get the blessings of Abraham, tunaambiwa, I will bless you, and whoever blesses you will also be blessed. And do we also align ourselves to Abraham? Are we children of Abraham? Can we claim these promises? Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, God can never lie. He is not a man. Amen. What he says, he must fulfill. Because he is God. And truth is his nature. Kinyume cha uongo ni nini? Si ni ukweli? Truth. The Bible says they shall know that, and the truth shall set them free. The truth of God is in his word. So unless we hide the word of God in us, tutaendelea kudanganywa na shetani. Maana neno la Mungu ndio ukweli. Bwana asifiwe. Na watakao ujua ukweli watawekwa huru. Na kuwekwa huru huku ni kuwekwa huru kwa mambo ambayo yanatusukuma, yanatudanganya, yanatufanya tuone kama sisi hatuwezi, lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu hadanganyi. Amen. Maana yeye ni ukweli. He is truth, and absolute truth is his nature. In Psalms 119 and 160, we can see the truth or the word of God. 119 and 160. Psalms inasema, si tusome pamoja hii. Tusome pamoja, si tunajua kusoma. The entirety of your word is truth, and every one of your righteous judgment endures forever. The entirety of your word, yani neno lako ni ukweli. Amen. The word of God is truth. And John 17, John 17, 17, John chapter 17, 17. That word which is truth is the word that shall sanctify us. Neno la Mungu litatutakasa. The Bible says, sanctify them by your truth. Your word is truth. Bwana asifiwe. So it Know what God wants for us. We will only get it in the Word. And what the Word says, we shall receive it because it is a promise. And the promises of God, the Bible says in Second Corinthians 1:20, the promises of God are yes. The promises of God in him are yes. All. You can underline that. For all the promises of God in him are yes, and in him amen, to the glory of God through us. So every promise of God which is in his word, it is for me and for you. So this morning I want to ask you, my sister and my brother, we have so many promises that the Lord has promised us. He has promised to be with us. He has promised to be with us, his presence. Tulipokuwa hapa tukiimba tunasema uwepo wako uwe nasi, your presence be with us. Ametuahidia uwepo wake. Na uwepo wake si kwamba tutamuhisi, lakini amesema ako ndani yetu na sisi tukiwa ndani yake atatembea pamoja nasi. Bwana asifiwe. Hatutaogopa chochote. Kwa hivyo number 1, ametuahidia his presence. Bwana asifiwe. Na katika hiyo tunaweza kusoma Wahibrania 13:5 inasema he will never leave us or forsake us. Bwana asifiwe. He will never leave us or forsake us. He has also promised us peace. Amani. He has promised us peace. Hatutatapatapa, hatutakosa amani. Ni mambo mengi hasa katika nchi yetu sasa yanayoleta kutapatapa. Hatuna amani kwa sababu ya uchumi. Hatuna amani kwa sababu ya watoto wetu. Hatuna amani kwa sababu ya hili na hili. Lakini Bwana ametuahidia amani. Katika Wafilipi 4:6-7 anatuambia msifadhaike kwa lolote. Philippians 4:6. Do not be anxious for anything, but in everything, by prayer with supplication, with thanksgiving, let your request be known to God. Hapo inasema 7, and the peace, and si turudie pamoja, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard. Yes, turudie hapo tena. And the peace,
Which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus.
it will guard your, it will guard your, and your, not your hands, not your hands and legs. Because this is the seat of emotions, isn't it? And this is where we fabricate things, arguments. See, they are in our minds. Si kila kitu kinatoka hapo. Unapofikiria mimi sitaweza, unafikiriaga na mkono ama na kichwa? Unafikiriaga na wapi? Wakati unapoketi chini unafanya hesabu haziingii, unafanyaga na wapi? Na hapa. Kwa hivyo anatuambia amani ya Mungu, ametuahidi amani, si ya mwanadamu. Ahadi ya mwanadamu inatokana na mimi najua madaktari wale wazuri kabisa, mimi nina pesa ya kutosha, mimi nina hiki na kingine. Hiyo sio amani ambayo Mungu anatuitia. Amani yake inayopita mawazo ya mwanadamu. Atatuweka mioyo yetu na mawazo yetu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo ametuahidia amani, ametuahidia nguvu. Bwana asifiwe. Ameahidi kutusaidia na kutupa nguvu. Wewe ambao unasikia uko dhaifu, wewe ambao unasikia huna mtu wa kukusaidia, ukiangalia kwenu unaona sasa kwetu msaada unaweza toka wapi? Ametuahidi nguvu. Katika Zaburi 40, Isaia 41, sorry. Isaia 41:10. Hiyo ni verse tumeisoma sana na tumeijua. Ametuambia kwamba tusiogope. Tusifanye nini? Ambia jirani yako asiogope. Na umhubirie kidogo, labda anaogopeshwa na nini? Ni uchumi umekuwa mbaya sana, watoto hawajapata kitu ya kukula, sijui nitafanya nini. Fear not. Na kwa nini anakuambia usiogope?
Kwa nini anakwambia usiogope? Kwa nini? Kwa nini? Ako nami. Ako na wewe? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Hey. Tukitoka hapa nje nitajua wale wako sure na wale hawako sure. Bwana asifiwe. Maana mara nyingine tunaombea jambo na tunakubali, lakini tukitoka bado unasikia lile jambo linane. Kwa nini? Kwani hayuko na huyo Mungu? Si amekuahidi? Si wewe tu useme positive. Bwana asifiwe. I am with you. Be not be dismayed. Kuwa dismayed ni nini? Kizungu kingi. Kutamauka. Kufadhaika. Usifadhaike. Si hapo Philippians umeambiwa. Tena hapa tunaambiwa be not be dismayed. Ah, thank you. Kwa maana mimi ni Mungu wa. Hey, huyu ni Mungu wako ama ni Mungu wa baba yako ama ni Mungu wa mume wako ama ni Mungu wa mke wako. He must be a personal God. Mimi ni Mungu wako. Hapo chini sasa the promises are, nitakutia nguvu. Wewe ambaye una udhaifu, umepanga mambo hayapangiki, unapanga wakati haupangiki, umepanga watoto hawapangiki. Hey, Bwana asifiwe. Si mnajua zile mambo mnapanga na hazipangiki. Unajenga majengo ikibomoka, haifiki mwisho, maana hujui uanze wapi ufikie wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinazunguka kama saa kwa sababu mambo ni mengi. Wiki ambayo imepita nimekuwa na mambo mengi, hata nasema hii kichwa changu, lakini lazima nijiongeleshe. I was telling somebody I have to talk to myself na nijiambie kwamba nitatiwa nguvu na Mungu. Kwani nguvu zangu zitatoka kwa nani? Yeye ndiye atakayenitia nguvu. Naam, nitakusaidia. Wakati mwili wangu unasikia ni kweli ni dhaifu, ni kweli mambo ni mengi, lakini ninapojiachilia namwambia Mungu, mimi ni wako. Ananiambia nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika mkono wa kulia wa haki ya, kwa mkono wa kulia. Mkono wa kulia is strong. Si huu ni mkono strong? Hata hataki kutushika na huu. Na imagine ni nani? Ni God ambaye tumesema yeye hata wa kushoto is more. Si una nguvu? Lakini hata kama sisi ni viumbe vidogo bado anataka kutushika na mkono wa. Imagine such a promise. And the enemy is coming here to lie to you. The enemy is a liar. Tell your friend that. John chapter 8 verse 44. John chapter 8 verse 44. He is the father of lies. Yeye ni mwongo. Hebu tuanze 43 kidogo. 43 kidogo. Why do you not understand my speech? Why do you not understand my speech? Kwa nini hamuelewi maneno yangu? Because you are not able to listen to my word. Because you are not able to listen to my... And we said the word of God is truth. Si ndio? Turudi huko kidogo. The word of God is truth. But you are not able to listen to my word. And why are you not able to listen to my word? Verse 44. You are of your father the devil. And the desires of your father you want to do. He was a murderer from the beginning. He does not stand in the truth. Amen? He does not stand in it because there is no truth in. Hallelujah. There is no truth in him. When he speaks a lie, he speaks from his resources. Amen. Yeye anaposema uongo si kutafutilia. Si huo tu ni kitu yake. Sio ndio rasilimali yake. Yeye ni baba wa uongo. Na anaposema uongo si kutafutilia. For he is a liar and the father of it. We said the opposite of lying is truth, isn't it? So, brethren, we must dwell in the truth. And the truth is the word of God. And the word of God says, I will be with you. The word of God says, you are fearfully and wonderfully made. The word of God says, you are healed. Amen.
The word of God says you are. See, it is the word. The word of God says you are rich. Doesn't it? You are rich. It doesn't matter how you look like, but you are rich. The riches, the resources of God are riches. Shetani kwake ni uongo tu. Yeye akitafuta kwa kikapu yake ni uongo. Wewe ni maskini. Si ni kikapu yake? Wewe ni maskini. Wewe utakufa kwa ugonjwa. Si anatoa kwa kikapu? Wewe hauwezi. Si anatoa kwa kikapu anakurushia. Wewe ingine ni gani anatoa kwa kikapu? Si tunajua zile vitu anatoa? Umelaaniwa. Si anatoa kwa kikapu? Kikapu chake kimejaa resources zake. Na resources zake ni uongo. Na kikapu cha Mungu wetu kimejaa ukweli. Na kikapu cha Mungu wetu si ni hiki? Bwana asifiwe. Hiki kikapu tunatoa tu mambo mazuri. You are more than a, you will be ahead and not, you are not condemned. You are, I cannot even finish. You are blessed. Those that I have blessed can never be. Bwana asifiwe. But there are conditions that we just have to look at as I come to the conclusion. In the book of Deuteronomy, there are many things I would have said, but in the book of Deuteronomy, the Lord wants us to hold on to his promises. Lakini kuna kitu anataka tufanye. Deuteronomy 28, 1 and 2. He talks about the blessings. Anasema, now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God. If you diligently obey the voice of the Lord your God. The voice of the Lord is from his word. True or not true? Where else do we hear the voice of God? See, from his word. And his word is truth, isn't it? So if you obey the voice of your Lord, and then he says to observe carefully. To observe carefully. Carefully hapo inamaanisha nini? Kwa makini. If you obey carefully, if you observe carefully all his commandments, which I command you today, that your Lord, the Lord your God, will set you high above all nations of the earth. Has that sunk? Wapendwa, hiyo inaingia. Unajua, sometimes I love we read the word of God with our mind being there. Si kusoma tu maneno. Yaani inaingia ndani yangu, inaniambia ati nitakapotii sauti ya Mungu kwa umakini na nishughulikie sheria zake kwa umakinifu ambazo amenipatia, Mungu ataniweka above all the nations of the earth. Above all. Ushawahi fikiria kitu kama hiyo? Ate, yani sometimes unajua mambo mengine tunafikiria ni utopia. Juzi nilikuwa nahubiria jamaa mwingine hapo kwangu, na nikiwa namhubiria namwambia, wewe ushawahi fikiria siku moja unajiuliza, kuna maswali unajiulizanga, ni kina nani wanafanyanga hivi, ni kina nani wanafanyanga hivi? Si ushawahi jiuliza? Hata shuleni waliokuwa shule, si wengine walijiweka tu mimi ni wa grade D ama ni C. Hata unapoambia mtu wewe unaweza kupata, yeye anasema hapana, mimi ninajiwekea hapo. Ni nani amekuweka hapo? Ni nani amekuweka hiyo kiwango? Si ni wewe? Lakini Mungu anasema atatuweka high, high above. Ametumia hiyo maneno mbili, high above. Sio tu high, high above all. In fact, all those words are just declaring what God has promised us. Atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Kutukuzwa ni kuwekwa juu kabisa. Bwana asifiwe. So wakati Mungu anatuambia you will be more than a conqueror. Verse 2. Verse 2. And all these blessings, and all these blessings, and all, not some. Bwana asifiwe. Sio baraka zingine. All these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God. Amen. Utasoma wakati wako uone hizo baraka ni zipi. Na hapo chini verse, the same chapter verse 15 and 16. Turuke hiyo utasoma wakati wako. Blessed, utabarikiwa ukifanya nini? Lakini verse 15 and 16 inasema tusipotii, but it shall come to pass if you do not obey, if you do not the voice of the Lord your God, and to observe carefully all his commandments and his statutes, which I command you today, that all these curses will come upon you and overtake you. I would wish we could meditate on those two sides. When we obey diligently, tutakapotii sheria za Mungu na kutii, wapendwa, ni kuamini neno lake vile anavyotuambia tuamini. Sio nguvu zetu na uwezo wetu, ni kile anatuambia tuamini. Neno lake linatuambia nini? Sisi tutakuwa zaidi ya washindi. Neno lake linatuambia nini? Sisi tutaongoza, wengine watafuata. Neno lake linatuambia nini? Atatuponya. Neno lake linatuambia nini? Uwepo wake utakuwa pamoja nasi. Neno lake linatuambia nini? Sisi tutalima wakati wa kiangazi na tutavuna. Neno lake linatuambia nini? Tusameheane mmoja na mwingine. Neno lake linatuambia nini? Tupendane mmoja na mwingine. Tukitii. Tukitii atatuweka pale juu. Na upande huo mwingine anatuambia mtakapokosa kutii hayo sheria zangu, basi haya yatatokea. So asubuhi ya leo mpendwa, ambayo unanisikiza, neno la Mungu linatuambia kwamba yeye tukimfuata, tukisikiza sauti yake, hatutaangukiwa na calamity bila kuelewa. He wants us. Those who listen to his voice, atatuonya. Tukisikia sauti yake, hatutakutwa kama watu ambao hawafanyi nini? Hawaelewi, kwa sababu sauti ya Mungu ni ukweli. Na hata wakati alisema kwamba atarudi mara ya pili, hatutakutwa kama watu ambao wamela, maana tunaposikia sauti yake tutajua. Hata kama neno linasema hakuna mtu anayejua kurudi kwake, lakini wale ambao wanasikiza sauti yake watajua. Bwana asifiwe. Nakuuliza, je, leo dada yangu na ndugu yangu, unasikia sauti ya Mungu? Unasikia ukweli wa Mungu? Ni uongo upi ambao shetani amekudanganya? Yes, tafakari. Shetani amekuwa akikwambiaje? Ai, mimi siwezi. Mimi siwezi. Hata leo asubuhi labda umemwambia mtu, hey, mimi siwezi hiyo. I cannot. I cannot. Bwana asifiwe. I cannot. Hiyo I cannot. Si kuna kile umejaza hapo. Mimi ninaacha blank, wewe ujijazie. Hiyo umesema I cannot. Lakini nimekuja kukuambia asubuhi ya leo kwamba God is not that he should, he's not a son that he should change. What he says, he will fulfill. What he has purposed, he will do. His character will never change. He is today, yesterday, and forevermore. Our God will never change. His standards are ever there. So it's up to us to remember that the Bible tells us that we can do all. Philippians 4:13. Philippians 4:13. The Bible says, I can do.
All things strengthens me.
Si tuseme kwa sauti.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Alafu sasa sema ni wewe.
Ni wewe, si unajua tukisema statement inakuwa statement. Sasa ni wewe. I. Jiambie wewe. Mimi ninaweza kufanya mambo yote kupitia kwa Kristo anayenitia nguvu. Na haya mambo yote lazima yaambatane na mpango wa nani? Wa Mungu, si ndio? Tunaweza fanya mambo yote ambayo yatakuwa aligned na the will of God. Kumbukeni tumesema character ya Mungu haibadiliki. God is holy. God is righteous. God is faithful. He does not change. And his will for his people is that they can be also be like him. So when our will and the Lord's will align, we pray his will and it is answered. And so we can say, I can do all things through Christ who strengthens me. This morning, I want us to stand up. And I want us to just open our mouths. It is you. Ni wewe unajijua. Ni wewe unajua ni hicho kitu gani umejiwekea mpaka. Ni wewe ambaye unajua ni uongo gani shetani amekudanganya. Na kumbuka tumesema kutoka ulipozaliwa, Biblia inasema kwamba ulijulikana na Mungu tangia uwekwe katika tumbo la mama yako. Na ulipowekwa pale akakwambia wewe ni kitu cha maana. Lakini shetani amekuwa akikunong'onezea. Na ile kunong'ona anakunong'onezea ni kwamba anakwambia wewe ni kitu bure. Wewe hauwezi kuoleka, wewe huwezi kupata mke, wewe huwezi kupata hiki na kingine, watoto wako hawawezi kufika university, watoto wako hawawezi kufanya hivi na hivi, nyumba yenu haiwezi, familia yenu haiwezi, nyinyi mumelaaniwa, sisi kwetu ni walevi, hatuwezi kuwa. Uongo wa shetani. Bwana asifiwe. Ningetaka tufungue midomo yetu na tuambie Mungu kwamba ahadi zako ni za kweli. Your promises are yea and amen. And this morning I want to uphold every promise that you have promised me. Wewe ndiye unayejua ahadi hiyo ambayo unatamani kutoka kwa Mungu. Fungua kinywa chako na umwambie, ni kwa sababu yeye ako tayari kukupatia. Ni wewe ambaye.